Huko Taita Taveta kuna hofu kuhusu uwajibikaji wa kila mtu kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, kwani hata maofisa wa afya wanaohusika na mikakati hiyo ikiwemo usambazaji wa maski pia wanaonekana kuwa hawajawajibika, kama anavyotuarifu mwandishi wetu kutoka Taita Taveta, Keith Simiyu.
Ndiyo hali ilivyokuwa katika kituo cha magari ya uchukuzi mjini Voi, ambapo shughuli za usambazaji maski kwa wenyeji wakiwemo wanabodaboda, madereva, makondakta na wachuuzi iliendelea. Lakini kuna hofu kuhusu utekelezaji wa maagizo ya kujikinga na virusi hivyo hatari kutoka kwa maafisa wenyewe wanaohusika na zoezi hili. Kwa mfano, kuzingatia agizo la kutaka mtu akae mbali na mwenzake.
Lakini masikitiko ni kuwa jinsi walivyozigawanya ni kuwa wameexpose mpaka zile barakoa ambazo ni disposal wamezishika na mikono mikavu. Lakini masikitiko ni kuwa wao wenyewe serikali ya kaunti sheria zile hawazitekelezi na kuziheshimu kama vile ilivyotarajiwa.
Mzee Kombo Kala ambaye ni mfanyabiashara akisema ipo haja ya kila mmoja kuzingatia masharti yaliyowekwa.
Nime witness wakigawanya masks ambayo hakuna social distance. Unajua, wakati tunaambiwa tukae kando na tunavunja sheria kubwa, ni kama Ten Commandments ile, unavunja sheria ambayo itasave watu. Sisi wenyewe wa county we are shooting ourselves in the foot.
Wahudumu wa bodaboda nao wakisema kuwa licha wengi wao kuzidi kujizatiti, maafisa wa kaunti wanapaswa kuwa na mwongozo bora, akitaka kila mmoja kuwajibika hali ya sasa.
Sisi tunaomba serikali ya kaunti tafadhali, wakati wanapeana barakoa hizo, tafadhali wahusishe stakeholders wote. Kama ni bodaboda wanapewa, hakikisha umefuata viongozi wa kila stage, unapeana kila stage. Kama ni wanabiashara wako viongozi wao.
Kwa sasa wakazi wengi wamekuwa wakijitahidi angalau kufanya kile wanachoweza kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona eneo hili. Keith Simiyu, Runinga Citizen, Voi, kaunti ya Taita Taveta.